Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hizi ni ripoti za pmtv.co.tz ambapo kwenye website yetu unaweza ukajipatia matukio tofauti yanayoendelea Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania na hata dunia kwa ujumla. Jina langu ni Teddy Allan na leo tupo Manzese, Argentina, ambapo tunamtembelea kijana Junior mwenye umri wa miaka 15, anaishi na baba yake pamoja na mama yake. Mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa mwili mzima, hawezi kufanya chochote wala nini, na wewe una uwezo wa kujishindia chochote kile endapo tu utabeti kupitia promotion ya Royal Win Plus ambapo unaweza ukajishindia gari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Na hivi sasa ambatana nami pamoja na Director Nyoni, twende tukamuone mtoto Junior hali yake ipoje, familia, majirani pia wanasemaje kuhusiana na hali yake. Pole na hii changamoto.
Asante.
Nataka kufahamu Junior ni mtoto wako wangapi na ilikuwaje mpaka yuko kwenye hali anatabasamu mwenyewe?
Junior yangu ni mtoto wa kwanza katika watoto watatu.
Ilikuwaje mpaka akafikia kwenye hali hii?
Okay. Juni mama yake alibeba mimba. Baada ya kubeba mimba, wakati wa kufikia kwenda kujifungua, alikumbwa na ugonjwa wa kifafa cha mimba. Kwa hiyo kile kifafa kile kilimdondosha. Alipodondoka chini akaangukia tumbo. Kwa hiyo matatizo yakaanzia pale. Tukaingia ndani, akawa ni mimi, akiwa ni mama mwenye nyumba, kwa sababu mimi nilikuwa niko nje niko nafua nguo zake. Akaingia mama mwenye nyumba na baba mmoja ambaye alikuwa yuko nje, alikuwa ndani kwake akifanya kazi ya nini? Ya tiba. Kwa hiyo tulivyoingia mle ndani, kila mtu alikuwa anaomba vyake. Kwa hiyo yule anaomba, mimi naomba, mama mwenye nyumba naomba. Lakini baadaye akapata nafuu, mama mwenye nyumba kamuinua pale, wakaenda wakamsafisha, akamwogesha, kambadilisha nguo, tukaandaa vitu, tukatafuta usafiri, nikamchukua nikampeleka Mwananyamala. Baada ya hospitali Mwananyamala.
Hospitali ya Mwananyamala. Kipindi hicho mlikuwa mnaishi sehemu gani?
Sisi tulikuwa tunaishi hapo Migrant juu. Ndio tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo baada ya kumpeleka kule, tumefika kule tena, wakati wa kumshusha kwenye gari kuingia odini, kifafa kile kikamshika tena, kikamletea shida. Ama daktari wakamchukua, wakamuingiza ndani kwenye chumba cha kupumzika. Cha kwanza wakamwekea drip. Walipomwekea drip ya uchungu, lakini baadaye ikaja kuonekana pressure iko juu. Kwa hiyo zikaandikiwa dawa za kuweza kushusha nini pressure, nikaenda kununua. Baadaye akatumia zile dawa, lakini ile hali ikafanya nini? Ikapungua. Lakini mida ya saa 2 sasa uchungu ndio umechanganya, atakiwa ajifungue. Lakini baadaye ikafikia stage haiwezekani. Unaona? Kwa hiyo bwana haiwezekani, wale madaktari ikabidi wafanye nini? Afanyiwe upasuaji. Unaona, avutwe mtoto na vyuma, kwa sababu mtoto alikuwa ameshakaribia kujifungua, haiwezekani. Baada ya kuwa haiwezekani na mtoto tayari kashasogea, ikabidi avute nini? Wamvute na vyuma. Ndio maana ukaona shida imemjia Juni kwenye taya za mdomo, hawezi kutafuna kitu, mikono hawezi kushika kitu. Kwa hiyo kwa ujumla hapa Juni hawezi kusema anataka kujisaidia, lazima umsaidie. Unaona, ikifika usiku akikojoa, wewe unabadilisha nguo unaweka pembeni. Akijisaidia haja kubwa unaondoa, unaweka pembeni. Unafanya usafi kwa ajili ya Juni.
Mamake yuko wapi?
Mama yake ametoka kidogo, ameenda kumtafutia ndizi kwa sababu ni chakula chake ambacho anapendaga kula. Ndizi ambazo zimebondwa bondwa, zinabondwa bondwa ndo anakula, ndo kinakuwa chakula chake. Kwa hiyo kila siku.
Tangu Junior yuko amezaliwa mpaka hivi sasa ni miaka mingapi? Kwa sababu Watanzania pia inabidi wajue kwamba ni ana umri gani na ilibidi kama kuna changamoto za kusema kwamba aende shule afanye nini, haiwezekani, au ni vitu gani ambavyo unahitaji kuambia.
Juni kwanza sasa hivi ana miaka 15.
Miaka 15 hajawahi kutembea. Kwa hiyo ni wa kunyanyuliwa, kutolewa ndani, kumweka nje. Na kuna wakati mama yake akimnyanyua akimuingiza ndani, anapata shida. Kuna wakati damu inatoka. Unaona kama Mama yake Junior, kwa sababu Junior ni mzito, ni mkubwa, miaka 15 si mchezo.
Mama yake au Junior?
Kwa hiyo mama yake mwenyewe kuna wakati anadondoka naye.
Kwamba anaumwa au ana matatizo gani mpaka damu inakuwa inamtoka?
Okay. Kwa sababu akishambeba Junior akimweka hapa, kwa sababu hawezi kumweka begani afanye nini? Kwa hiyo anambebea hapa tumboni. Kwa hiyo akishambeba tumboni kuna amletea shida. Kwa hiyo anamtoa hapo nje, anamnyanyua, anampitisha hapa, anamuingiza ndani. Unaona? Kwa hiyo changamoto inakuwa ni hiyo.
Na mazingira ambayo tunayaona mnaishi wewe pamoja na mtoto hapa pamoja na familia yako kwa ujumla, njia kidogo si salama kwa upitaji wake. Je, kama akipata matatizo labda ameumwa, labda anahitaji kwenda hospitali au kwenda sehemu nayo yoyote, inakuwaga changamoto gani wewe kumtoa hapa kwenda sehemu nyingine?
Changamoto ninazopata kweli, napata changamoto kubwa. Kwa sababu kumtoa hapa, kumnyanyua kwenyewe ni kazi. Naweza kumnyanyua hapa nikaomba watu wakanisaidia, kamweka begani. Lazima nitoke naye hapa nimpandishe mpaka juu kule. Nikishamfikisha kule juu, ndo nitafute nichukue kibaskeli, nimpakie kwenye kibaskeli, nimpeleke hospitalini. Unaona, kama tumeandikiwa Mwananyamala, inabidi nitafute usafiri bajaji, nikodi bajaji, nimpeleke Mwananyamala.
Anabakigi na nani hapa nyumbani? Labda kwa mfano kama wewe una shughuli zako na mama pia naye unakuta ndo kama hivi ameenda kumtafutia chakula kwa ajili yale, Junior anabaki na nani?
Juni huwaga nabaki hapa na majirani.
Usalama ukoje?
Usalama uko vizuri kwa sababu wanacheka naye, wanaongea naye vizuri, wanamchekesha Juni, Juni, anafurahi mpaka mamake anapokuwa amerudi.
Ndugu zake wawili wako wapi?
Wawili, mmoja wote wameondoka naye na mama yake. Mmoja bado ni mdogo anabebwa mgongoni, ndio kana miezi 6. Huyu mwingine ndio kako darasa la pili.
Unaenda kuniambia kwamba changamoto za kumuuguza Junior, changamoto za kumlea katika hali hiyo ilikufanya hata uchelewe kuwaleta wadogo zake.
Kwa sababu mama yake ilikuwa inafikia stage akibeba mimba inatoka.
Umeshatoka mimba ngapi?
Ishatoka karibia mimba 6.
Mimba 6.
Mimba 6. Kwa sababu kila akimbeba Juni akimweka hapa mimba inatoka. Unaona? Kwa hiyo mpaka tutaweza kutafuta mtu wa kuweza kumsaidia Juni kumnyanyua, ndio kidogo angalau mamake anabeba ujauzito akiwa nyumbani.
Unahitaji serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi kwa ujumla wakusaidie nini? Kitu gani unawaomba kutoka kwao?
Kwanza wanisaidie kwanza kikubwa zaidi, nipate chochote kile cha kuweza kuendesha maisha ya mtoto. Vile vile nipate sehemu ambayo ni mazingira mazuri, rafiki kwa ajili ya huyu mtoto, ili hata kesho na kesho kutwa mimi nikifumba macho, lakini nijue nimemwacha wapi. Kwa sababu mimi tayari umri umekwenda na mimi nimechoka. Unaona? Kwa hiyo napitia changamoto kubwa. Nilikuwa naomba Tanzania wanisaidie nipate kwanza sehemu ya kuweza kuishi huyu mtoto. Hata
Yaani kwamba wewe na yeye wote muishi sehemu moja, au yeye kama kuna vituo ambavyo wanalelewaga watoto wa aina hii basi na yeye aende akakae huko na wenzake.
hapana.
Ni nini?
Hapana, kikubwa zaidi mimi nataka niishi naye kwa sababu huyu nikiishi naye mimi na mama yake, sisi ndio tunajua anatakiwa apate chakula gani, na hata kama akiumwa sisi ndio tunajua anaumwa nini, kuliko tofauti na mazingira yanayopitia. Kwa sababu kule hawezi kujua kwa haraka haraka huyu anaumwa nini, lakini kwa ukaribu wa mama yake atajua huyu mtoto anaumwa. Unaona? Kwa hiyo na maana mama yake aliwahi kusafiri siku moja. Alikwenda Jijini, akaniachia huyu. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwangu. Kwa hiyo ilikuwa inafikia stage ninashindwa hata kwenda kutafuta riziki. Unaona? Akianza kulia anaanza kalia kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu nini? Anamtaka mama yake.
Na anamjua mama yake hapo.
Anamjua vizuri.
Na anajua jina lake, kama hivi unamuita Junior anacheka.
Kwa jina hawezi jina lake la mama yake halijui, ila anajua yule ni mama yake. Kwa sababu hawezi kutamka chochote kile.
Na hapa mnapoishi ni kwako?
Hapana, tumepanga.
Umepanga.
Tumepanga hapa, chumba ni shilingi 20,000 kwa mwezi. Lakini kuna wakati napitia mpaka changamoto mpaka ile kodi ya kuweza kulipa hapa naikosa. Kwa sababu biashara mimi hapa nimepanga vyumba viwili.
Panga vyumba vingapi?
Chumba hiki hapa na chumba hiki hapa. Kwanza Juni hata nguo za kwake hana. Yaani inakuwa ni mtihani nguo, vile vile chakula inakuwa ni changamoto. Unaona, sabuni kwa ajili ya kufulia nguo za kwake za mikojo, kwa sababu hata pesa vile vile kwangu imekuwa ni mtihani, kwa sababu kila siku naingia bili ya maji ndoo 15 za maji kwa ajili kumsafisha.
Kwa ajili ya kumsafisha.
Unaona, kwa hiyo zikinunuliwa ndoo 15
Na maji huko ni shilingi ngapi?
maji huko inategemea, kuna wakati dumu inakuwa ni shilingi 200, 100, yaani hakuna bei rasmi mpaka 300. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie, mwenye chochote kile, ana pesa nisaidie, ana chakula nisaidie. Unaona, nikipata pampers za huyu zile kubwa anisaidie. Naombeni Watanzania wengi wanisaidie, kwa sababu hata maisha yangu ni duni. Unaona, kuna wakati Juni anakula mle mmoja, anaweza akala ndizi asubuhi, anaweza akala milo miwili asubuhi akala ndizi, nikamwacha mpaka saa 10 ndo nimtafutie ubwabwa. Kisha kula nampa na maji na kunywa na lala. Kwa hiyo mchana nakuwa nakosa pesa kwa ajili ya kumnunulia chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wanisaidie hata kifedha waweze kunisaidia, kwa sababu hata mimi mwenyewe naumwa. Niliweza kufanyiwa upasuaji wa hernia kipindi cha nyuma, lakini hali imerudia tena.
Rudia tukusikie.
Nilikuwa naomba Watanzania mnisaidie, mimi mwenyewe naumwa. Niliwahi kufanyiwa upasuaji kipindi cha nyuma hernia, lakini ile hali imerudi. Kwa hiyo naombeni mnisaidie hata kwa matibabu. Naombeni Watanzania mnisaidie kwa hili, kwa sababu mimi ndio baba na mimi ndio napambana kwa ajili ya kuendesha maisha ya huyu mtoto. Naombeni mnisaidie, asanteni. Shughuli yangu mimi naifanya, nauza koni zile za 200 200, na beba na zile ice cream za Bakhresa, naingia mtaani kwenda kuzunguka. Unaona, kizunguka huko naweza kupata shilingi 10,000, 15,000, nikija nyumbani inaisha. Kwa hiyo nakosa hata ile akiba ya kuweza kuweka. Kwa hiyo kuna wakati mpaka mimi nashindwa kwenda kazini kwa sababu nakuta naumwa mgongo kwa sababu ya kwa ajili ya kubeba yale mabegi. Kwa hiyo naombeni Watanzania mnisaidie. Namba yangu ya simu ni 07 44 74 38 mwisho 85.
Jina linakuja nani?
Jina linakuja Dennis Dennis.
Wasamaria wema, tunaomba msaada wenu. Kama mlivyomsikia babake Junior mwenyewe anaomba msaada kwa kuwa hawezi kumlea huyu mtoto peke yake na changamoto hii ambayo tumeweza kuisikia. Hata hivyo babake pia naye ni mgonjwa kama anavyosema mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba msaada, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia iweze kumsaidia kwa kuwa hali si hali, mtihani ni mkubwa. Takriban miaka 15 analala hapo, hakuna kwenda shule, hakuna kufanya nini. Naombeni msaada wenu.
Kwa majina naitwa Salama Hussein Mlaponi, ni mstaafu katibu wa kata ya Makurumla CCM. Kwa kweli huyu jirani yetu hapa yuko katika maisha magumu sana. Uone vile sasa vile leo katoka naye vile mmemkabeba, lakini mtoto haumwi, lakini akiumwa ni mtihani mkubwa. Huyu baba inabidi achukue shuka ndo ambebee huyu mtoto. Na pia na mazingira anayoishi nyumbani kwake sio rafiki kabisa.
Labda mimi katika maoni yangu, kama ingewezekana huyu baba angepatiwa hata sehemu ya kukaa, hata kama kwa kupangiwa tena, lakini au kwa kujengewa nyumba, lakini iwe sehemu nyepesi, yani gari inaweza ikafika mlangoni kumchukua mtoto labda na kumpeleka hospitali. Lakini kwa kweli yuko katika mitihani na katika hali ngumu sana. Na kuomba Mama Samia Suluhu Hassan tumsaidie huyu baba. Maana sasa mwanamke mwenzetu kwa hali ilivyofikia na mtoto umri unavyokuwa mkubwa, hawezi hata kuthubutu kumbeba. Kwa hiyo mimi yangu machache ni hayo, naomba msaada mkubwa kwako wewe Mama Samia ili tumsaidie mwanamke mwenzetu ili aepukane na hii adha ya huyu mtoto.
Kwa jina naitwa Maria Kaungu. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Kama kuna watu ambao wanaficha watoto walemavu na wanahitaji msaada, wajitokeze ili waweze kusaidiwa. Na wananchi pia tujitokeze kusaidia watu wenye matatizo kama haya, kwa sababu wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi, hasa katika wazazi wao hawana uwezo. Yangu ni hayo.
Junior, wewe umemfahamu vipi na baba yake?
Junior namfahamu kama mchumba wangu,
Kwa hiyo akikuonaga tu Junior anacheka.
akiniona pale anacheka, yule pale
Na kweli anacheka.
anacheka, ananifahamu, mama yake namfahamu. Huwa tunasaidiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndio mitaa yangu ya biashara.
Na unatamani Watanzania wamsaidie nini Junior?
Watanzania wamsaidie, yani kuhusu mazingira ambayo kwetu, kama kuna baskeli, kama kuna msaada, na maana hata anapoenda hospitali wasimtoze hela. Wazazi wake ndio yao hali yao ya chini, wanahitaji msaada pia.